La wilaya ili kuhakikisha kama benki walikuwa wamefungua shauri lolote kuhusu nyumba hiyo. Waligundua kuwa benki ilikuwa bado haijapeleka shauri hilo. Taarifa hiyo ilimpa Eva faraja kubwa, ingawa changamoto bado zipo. Hatua ya kwanza ya kulinda haki zake ilikuwa imefanikiwa. Kupitia msaada wa dawati la kisheria, yaani MSLAC, Eva alipata amani ya moyo na matumaini ya kushughulikia suala hilo kwa njia ya kisheria ili kulinda nyumba yao na ustawi wa familia yake.
Namshukuru mama kwa kututetea sisi wanyonge, kwa sababu ni wanyonge. Kama mwanaume anaweza kuchukua mkopo, hamna mawasiliano yoyote kwa mke, amenitelekeza mke, hajui watoto.
HiiHapa kutoka kwa wananchi.